Wanaitaga ugumu ule. Nikasema kidogo msichana naye kidogo atanistiri. Sasa kila mwanamke nikimuelekeza yule naona kama ananiambia oh, mimi nafunga sijui hivi na hivi. Sasa leo ni chungu cha pili hiki, kwa akanipigia simu akaniambia njaa inamuuma sana, yeye hajisikii kufunga sijui hivi na hivi. Akaja geto kweli. Sasa alivyokuja geto nikasema ngoja nikamchukulie mpenzi wangu viazi, kwa sababu tumejuana muda mfupi tu, na afu na mimi nishasahau kabisa kuwa na mwanamke yule tena, nimepata penzi jingine, inabidi ni enjoy. Sasa then nikaenda nikamchukulia chakula, nimerudi tumekula freshi, tumekaa tunapiga piga story mida saa 12. Tunajua tena vijana tena tukiwa ndani lazima kidogo tunashikana shikana nini mambo mengine. Kweli nikafanikiwa nikapata riziki kidogo. Tukaenda hapo kwa sababu tunajua choo chetu sisi ni cha public, yani watu wengi sana wanatumia. Kwa hiyo nikaona itakuwa sio vizuri mwanamke wangu atoke nje tena anaenda watu wamuone, afu na huyu mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo nikamtafutia kibeseni mke wangu, nikakaa naye ndani, kwa tukawa tunajisafisha tukiwa ndani.
Na kijana hapa ambaye alihusika kwenye hili tukio ambalo la mgandano na binti ambaye bado na mwenyewe hatujafahamu vizuri kiundani ni nani, ni mkazi wapi, lakini kijana hapa ataongea ilikuwaje, kwa sababu tukio lilikuwa kidogo la kushangaza, na huu mwezi kidogo mwezi ambao hayafanani haya matendo ambayo yanaendelea. Atatuambia anaitwa nani, kama ataridhia kutaja majina yake, kufahamu chanzo kiko wapi, maana hatufahamu ni nini kiundani zaidi. Kaka, habari?
Ah, salama kwema jamani, ndugu zangu, kwema kabisa.
Kwema eh? Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, kama ni vyema zaidi kama unaweza kujitambulisha au labda ni vitu vyako vya faragha, basi unaweza ukatuambia hapa.
Ah, basi mimi kwa jina naitwa Bakari Asmani, ni mkazi wa huku Kitunda. Mimi huku Kitunda ni mgeni, nimetokea Vingunguti. Sema nimekuja kuhamia huku kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu tumekwazana, afu na mke wangu nahisi ni mchawi mchawi, kwa ndio maana nimeamua kuwa nije kuhamia huku nibadilishe upepo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo chanzo kubwa ni kwamba unahisi mpaka ni mgandano huu umetokea ni huyo mwanamke wako uliomkimbia huko ni mshirikina, mchawi. Na ulijua kama ni mchawi, na sababu za kujua kwamba yeye ni mchawi ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kukimbia na kuja huku?
Kwa cha kwanza mwanamke wangu alikuwa na mambo kwanza ya kunitisha tisha kuwa ataniroga, sijui nitakuroga. Wewe kwangu mimi peke yangu, yani mambo hayo nilikuwa sipendi akiwa anaongea. Kwa sasa nimehamia huku kwa huu ni mfungo wa Ramadhani, kuna msichana nilimuona, kweli nilimpenda naye akanipenda. Kwa sasa yule msichana kwa kidogo ni mtu wa dini sana. Kwa hata katika mazingira yale, kwa mimi mwenyewe kama unavyojua nimeondoka na miezi kama mitatu hivi. Sasa yule mwanamke kwa nilivyompata, nini familia yao ya dini dini, si unajua tena sisi vijana bwana, kwa tunakuwa wanaitaga ugumu ule. Nikasema kidogo msichana naye kidogo atanistiri. Sasa kila mwanamke nikimuelekeza yule naona kama ananiambia oh, mimi nafunga sijui hivi na hivi. Sasa leo ni chungu cha pili hiki, kwa akanipigia simu akaniambia njaa inamuuma sana, yeye hajisikii kufunga sijui hivi na hivi. Akaja geto kweli. Sasa alivyokuja geto nikasema ngoja nikamchukulie mpenzi wangu viazi, kwa sababu tumejuana muda mfupi tu, na afu na mimi nishasahau kabisa kuwa na mwanamke yule tena, nimepata penzi jingine, inabidi ni enjoy. Sasa then nikaenda nikamchukulia chakula, nimerudi tumekula freshi, tumekaa tunapiga piga story mida saa 12. Tunajua tena vijana tena tukiwa ndani lazima kidogo tunashikana shikana nini mambo mengine. Kweli nikafanikiwa nikapata riziki kidogo. Tukaenda hapo kwa sababu tunajua choo chetu sisi ni cha public, yani watu wengi sana wanatumia. Kwa hiyo nikaona itakuwa sio vizuri mwanamke wangu atoke nje tena anaenda watu wamuone, afu na huyu mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo nikamtafutia kibeseni mke wangu, nikakaa naye ndani, kwa tukawa tunajisafisha tukiwa ndani. Mara ya pili kuwa tulikuwa tunataka tena tuendelee katika tendo, akaniambia kuwa anaenda kwao kwa sababu wewe kwao anajulikana kuwa kafunga, kumbe hajafunga, tushafanya tendo kama hili, Kwa hiyo inabidi aende wapi? Msikitini na wazazi wake naye wamuone. Basi sawa, mimi nikamruhusu na mimi nikasema leo ushindi. Na akaniahidi kabisa, bwana leo tutalala wote. Nikasema basi sawa, haina shida. Kama tutalala wote tu hilo swala halina shida. Kweli akaenda kwao akafanya mazingira yao nini, nikamaliza akafuturu saa 2 akaja. Nikasema kweli mke wangu kweli ananifanyaje, ananipenda. Akaja, alivyokuja sisi vijana tena kama unavyojua, nikaweka movie tunaangalia angalia, mara tumeshikana shikana, nikapata tendo kwa mara ya pili. Sasa mida kama ya saa 7 hivi, saa 4 naelekea saa 8. Nataka tena tendo, najikuta tu yani nafanya tendo lakini nasikia raha, afu naona kama kuna mvutano wa ajabu sijawahi kuuona tangia nizaliwe. Kwa najikuta, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa chini, mwanamke alikaa juu. Kwa najikuta kila nikitaka kumtoa yule mwanamke hatoki. Kila nikitaka kumtoa hatoki. Sasa ndo nikasema kwanzia hiyo saa 8 msaada usiku unapata wapi? Nilikuwa na simu na ndugu zangu, nikasema cha kwanza ngoja nimpigie mjumbe. Nikampigia mjumbe, nilivyompigia mjumbe, mjumbe kuja ndo watu hivi na hivi fujo. Mjumbe akaondoka akasema ngoja nikafate msaada. Kwenda kufuata msaada, mjumbe alikuja mida ya asubuhi. Ndio jambo lilivyokuwepo hivyo ndugu yangu.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ulianza kusikia utamu ambao umepitiliza tofauti na mara ya kwanza ambao ulikuwa unausikia.
Ndio. Yaani tofauti na mara ya kwanza kabisa, na sijawahi kukutana na kitu kama hicho hata siku moja. Na niliona mvutano wa ajabu sana, ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Haya, sasa wewe moja kwa moja unavyohisi ni kwamba hii changamoto chanzo kikubwa ni huyo mwanamke wako au sababu ya huyu mwanamke, yaani mwanamke wako ambao umemkimbia huko Vingunguti na kusema, au chanzo kingine ni kwamba huu mwezi mtukufu?
Ndio. Cha kwanza ni mwezi mtukufu, sikatai. Tumefanya dhambi kubwa, ila na mwanamke wangu yule ambaye nimeachana naye, naye anachangia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hawezi kunifanyia vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa ananiletea vitisho vingi sana. Kwa tatizo ndo liko hivyo yani. Ya, kwa ndo hivyo.
Sawa sawa. Haya, sasa tunataka tufahamu pia kingine, wananchi pia walitaka wachukue sheria za mkononi, lakini bahati nzuri mjumbe wako amepigania kwa kiasi kikubwa. Unashauri nini sasa kwa vijana ambao mwezi kama huu mnafanya vitendo kama hivi hapa vinafanyika na unaishi na binti ya watu ambaye sio halali kwenye kwa ndoa?
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu na huu mwezi wa mtukufu, kwa nilikuwa naomba sana tuepuke sana na vitu kama hivi, kwa sababu hizi tamaa hizi zinakuwa sio nzuri. Alafu wao ni wanawake, alafu ni wapo tu, ni kitendo cha kuvumilia tu mwezi mmoja. Ingawa tu sisi vijana tunaendekeza sana ujana mwingi, ila tukipumzika na huu ujana tutapata vitu vizuri zaidi kuliko kama mimi alivyonikuta. Na namshukuru sana mganga kwa kunisaidia. Na mpaka sasa hivi hapo unavyoniona nasikia maumivu, na mganga kaniambia kuwa atanisaidia. Bado nasikia maumivu sehemu zangu za siri. Kwa hiyo namshukuru sana mganga kwa kunitoa katika hili tatizo, na kama kuna dawa kaniambia atanipatia basi sawa. Namsubiri mganga nipatie dawa kuondoa haya maumivu nilikokuwa nayo sasa hivi.
Sasa tunaonaga tu watu wanasema wanagandiana wanagandiana. Huko kugandiana kuna kuwaje kuwaje? Labda yani kitu kinakuje kuwaje mpaka kinagandia kinashindikana kutoka na mpaka unapata maumivu unasema mpaka sasa hivi.
Yaani cha kwanza ile raha ambayo unaoisikia pale ni ya ajabu, na cha pili kwa unajikuta tu yani kama unataka kutoka lakini hautoki, yani kama kuna mvutano fulani hivi yani. Yani ni kitu ambacho kinakuvuta ndani, na ukiwa ukitaka kuforce kutoa bado kinang'ang'ania, kwa hiyo inakuwa hivyo yani. Yani kama kuna kitu kinakuvuta ndani. Kwa hiyo inakuwa hivyo yani.
Na sababu ya kuto kufunga ni ipi?
Yani nimejikuta tu, si unajua kama nilivyokuambia ndugu yangu, ni ujana. Ujana ndo unafanya mpaka tunapitia vitu kama hivi. Ila ningekuwa sendekezi ujana hivi, sasa hivi ningekuwa mtu mzuri na ningefunga na mwezi ungeisha na huyu msichana tungekuwa tunaendelea vizuri tu. Na ukiangalia mwanamke mwenyewe ni mtu wa dini, Na familia yao ni watu wa dini. Sasa nashangaa kwa nini imetokea hivyo. Ndio hivyo ndugu yangu.
Haya, pole sana.
Nashukuru sana mzee. Sawa sawa.